Msichana mdogo alipogusa tumbo la shangazi yake, aligundua mtoto tumboni amefungwa na kitovu na alikuwa karibu kukosa hewa. Akamwambia shangazi yake, lakini mjomba akadhani anamlani mwanawe. Kwa kweli, msichana huyu alikuwa nyota ya bahati njema, ila kila mara alipokuwa akijaribu kusaidia wengine, watu walimwelewa vibaya. Haikuchukua muda, shangazi yake akashikwa na maumivu makali ya tumbo na kukimbizwa hospitali. Daktari akasema mtoto hangeokolewa tena. Mara moja wakamlaumu msichana kuwa ndiye chanzo cha nuksi, wakamchukua hadi porini wakipanga kumtelekeza. Msichana akajawa na hofu na kukata tamaa, lakini ghafla mijomba yake wenye nguvu wakafika. Waliposikia masaibu ya msichana, wakaapa wale waliomtesa watalipa gharama. Lakini wakiwa katikati ya furaha ya kulipiza kisasi, msichana akarudi ghafla mbele yao. Familia ya mjomba wakashangaa. Shangazi aliposhika tama kujaribu kumfukuza tena, mijomba wa msichana wakasimama mbele yake, wakawaamuru wote waombe msamaha, lakini familia ya mjomba hawakutaka kukubali kosa. Badala yake wakamtishia msichana kwa kumbukumbu za marehemu mama yake. Msichana akawaomba kwa machozi warudishe vitu vya mama yake, lakini wakati huo mijomba wengine wawili wakaingia wakiwa na kundi la walinzi. Familia ya mjomba wakajawa hofu, wakapiga magoti kuomba msamaha, lakini ilikuwa kuchelewa. Mijomba wakaamuru nyumba zao zibomolewe na wakafukuzwa kabisa kutoka mjini. Baada ya hapo, msichana akachukuliwa kuishi kwa mjomba wake, lakini alipoingia aliona shangazi yake anaelekea kupata mkosi mkubwa. Msichana akajaribu kubadili hatima yake, lakini shangazi akamsukuma kwa ukali. Mjomba wake hakuelewa tabia ya mkewe. Kwa hasira akambeba msichana ili kuondoka naye, lakini ghafla